Hapa amecheza na timu bora. Ukitaja timu bora Tanzania, JKT yumo, wana kocha bora, kala goli 5 goli. Sasa sisi tuna wachezaji ambao wengine wanafukuzwa kazi.
Wengine wameanza mapema, wanasema walio JKT wamechoka sana.
JKT wamechoka wapi? JKT ni unajua pale usikia tumemtuma ameshindwa, tunaenda wenyewe, tunaenda kudhalilika. Mimi kwa performance niliyoiona ya Yanga, niko uwanjani, wallahi nimekaa hapa na somu yangu, tunaenda Zanzibar kudhalilika. Haki ya Mungu nimefunga, tunaenda Zanzibar kudhalilika. Kwa sababu gani? Unaangalia timu inavyo flow, angalia pattern, hamna magoli ya butubutu. Unaona kabisa ni goli linapigwa hapa pale pa pa pa, kama wacheza draft, magoli ya kwenye uwanja wa mazoezi. Dube huyu, Dube huyu, angalia anapokuwa mtamu akitoka pembeni. Sasa niambie, namba 2 ya pembeni anacheza nani upande wangu mimi Simba Sports Club?
Ila wenyewe Simba wanasema sasa hivi wamepata sajili zilizofanyika kidogo ni kazi.
Yaani nakwambiaje, tatizo la Yanga narudia tena, Yanga ndo wanasababishaga dabi. Dabi ifanyeje? Watu waangalie kanuni, kwa sababu wameshindwa nini kutubembeleza? Wameanza kwenye mechi ya Namungo wametubembeleza, tukajipa moyo kwamba mechi ijayo Yanga akicheza hivi dabi tunaenda na moyo. Sasa hapa amekuja ametukata ngebe.
Nyie mlikuwa mnaamini baada ya game ya Namungo kwamba wanatoka Yanga?
Swadakta, mimi niliamini kabisa Yanga akicheza na JKT kama alivyocheza na Namungo, JKT hapa anachukua hata alama moja, sisi tunaenda kule tunachukua alama tatu. Hapa tayari Yanga ashatutia hofu, ashatutia pressure, mpira mkubwa na clean sheet unaendaje? Baada ya hapa tukisha tu tukiangalia mechi yetu, tuna kikao cha dharura.
Unashauri wafanyeje?
Nakwambia
Mrudi kwenye
tusepe kwenye kanuni ya 9. Kanuni ya 9 ya mabadiliko ya uwanja inasemaje kuhusu taarifa? Taarifa hata kama haijazungumzia msemaji pale, tung'ang'anie pale pale tulipokuwa.
kwa nini hali kwa nini
Kwa nini hali atoe taarifa? Tung'ang'anie pale pale, otherwise tukienda Zanzibar hii balaa ilitamia kule. Yanga tayari na morali na Yanga akiwa na morali, tulia tulia mwandishi, Yanga akiwa na morali, kinachofuata ni 7. JKT ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ulinzi kama 5. Na hapa KMC angekuwa Zanzibar huyu anakula 8, sisi tutapigwa ngapi? Tuseme.
lakini wanasema Yanga kacheza huku kagonjeka, hajachangamka kama yule Yanga yule anayefahamu.
Na nakwambia aje, Yanga amepumzisha mashine Pacome umemuona hapo. Alafu Yanga watuona sisi wajinga, eti watuambia Mzize mgonjwa, Mzize mgonjwa, kaumia lini kashapona.
Mmewashtukia.
Mitego hiyo sasa angalia hii hapa. Yaani mimi kwa kweli leo nimeumia kwa sababu tunaenda kule kama underdog na tunaenda kupambana na Yanga mwenye morali, atatuzalisha. Kwani dabi hamna uwezekano wa kuahirisha? Wamesogeza masaa, hamna uwezekano wa kubadilisha na siku.
Kwa hiyo unataka dabi isogezwe mbele.
Ipelekwe mbele Yanga angalau morali ikate, kwa sababu angalia leo tuna tarehe ngapi? 25, tumebaki siku 4. Sasa hatuwawezi, performance wanaonyesha Yanga ni kubwa ukilinganisha na sisi tunapocheza. Unajua kuna performance ya Libasse Gueye, kuna performance ya Anicet Aura, sio performance ya Simba. Ile ni performance ya mchezo ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia Yanga, build up inaanzia nyuma, inakuja kati, inakuja mbele, utaenda kupiga magoli ya kwenye kilele. Magoli kama Manchester City, kama Manchester United pasi zinapopigwa. Kwa kweli mimi Yanga leo nawaogopa.
Mchome Depo ameendelea kufunga kama kawaida yake. Kuelekea kwenye dabi, pengine kuna haja
Yaani Depo sio ulinzi. Hata tuchague timu nzima ikamkabia yeye anafunga, kwa sababu anafunga magoli magumu, anafunga magoli rahisi, anafunga magoli mepesi, yaani vyovyote unavyokuja juu anaweka, chini anaweka. Aina ya mabeki tulionao, tuna yule nani Ismail Ture, Rushanderoke anaonekana amechoka kabisa na akimbia slow motion. Angalia Yanga inavyokimbia. Yaani kipindi wewe umechoka yeye ndo anaanza upya. Sasa Depo anapofunga na ana mwendelezo, kila mechi anafunga unajua. Sasa kutoka hapa hadi kwenye dabi kuna siku 3, Depo bado itakuwa ni wa moto. Depo akija kufunga kule ndo balaa lingine. Na bora Yanga asikutangulie. Yanga akifunga goli ndio upata hata utaji, kwa sababu ana defense imara sana. Upi jamani? Ukiacha ushabiki maandazi, kuna venye Yanga anajitenga na vilabu vya Tanzania. Yaani Yanga anazidi kujitofautisha. Yanga amefeli ndio kimataifa hajavuka, lakini hii hasira anatuletea kwenye ligi anatukomoka. Yeah.
Mchome, watu wanasema Yanga ni mbovu kama hujacheza naye au akicheza na timu nyingine.
Yanga mwanangu nisikilize. Ukimsikia mtu anasema Yanga ni mbovu hujacheza naye, zima simu, zima kamera, kumfuata umuulize kweli? Umuulize kweli Yanga mbovu hujacheza naye? Yanga ucheze naye ni mzima, Yanga usicheze naye ni mzima, Yanga unaenjoy kumtazama, Yanga unaenjoy kumshabikia.
Hizo salamu kwa Simba umetuma yani.
Mimi kinachosababisha nibaki Simba ni kwa sababu tu ni Timu yangu naipenda, lakini kwa burudani hizi mapema nilikuwa nimekaa na watu wamefunga, naambia Mchome, wallahi kwa raha anazotupa Yanga hatusikii swaumu.
Eh?
Wewe angalia somo inavyokuangua sasa hivi, najua hivi watu wana enjoy somo, wamesahau kama wamefunga.
Kuna maandiko yale yanasema kocha wa Yanga sio kocha. Wewe umeona?
Nisikilize nikwambie, wale ni wachambuzi wetu na zile ajenda tunazijadili kwenye grupu na mimi
Ah, Mchome.
wale wachambuzi wetu kwenye grupu tumo. Wachambuzi wetu, sijakwambia waziri, nakwambia wachambuzi wetu. Sawa, usitafute kesi, mimi mwanasheria wangu yuko busy. Kwa hiyo nawaambia tu kitu kimoja, wale wachambuzi wanatumwa tu kuharibu haribu mipango, lakini Yanga ameshindikana kwenye ligi yetu.
Mrejeo wa Prince Dube pengine leo umeifanya Yanga imekuwa vizuri zaidi.
Alafu ni wajanja kwa kuwa tuambia Dube mgonjwa, si Dube ajisikii vizuri. Dube anakimbia kama hajafunga. Na pale unaambiwa Dube yuko kwenye somo kwa Rezman, mtoto wa Mungu yuko kwenye somo anakimbia vile, lakini niko nasikia za ndani kwamba uwezekano wa dabi wasifunge huko mkubwa, hawafungi. Watatufanya nini hapo uwanjani?
Dabi saa 12 watu washafuturu tayari. Saa 2 dakika 15.
Ndio maana mimi nalia pale pale, tusiendi jamani, tusije tukadhalilika.
Eh?
Kwa sababu gani?
Ah, saa 3.
Injinia yupo, nimesikia za ndani hadi tajiri yupo na kaweka bonus ya milioni 1. Kuna nini hapa?
Eh?
Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha iko kwenye account.
Kule tajiri toka hata milioni 2.
Amemwambia itachukua siku ya dabi B.
Lakini kwa sababu jana Simba alishinda mchezo kwa
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu. Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi, Yanga apigi ndefu kama mjafuatilia, labda ni wasanua. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wa drop ball. Bila unakuwa chini zinagongwa draft mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kocha tulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, ya set pieces au kona au drop goal. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu si kampa nani aliseti au hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unajua mabadiliko ya uwanja tuirudie.
Mimi sijaifahamu. Hiyo inasemaje?
Alikawa hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa hapo hapo tung'ang'anie.
Inasemaje? Kanuni. Kwa hiyo mshikilie hapo na msiende Zanzibar.
Nani anataka kusalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwambie jamani, kwa mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depo. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie maono? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unakuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia ni dabi alikipita shangilia goli ilikuwa pale karibu. Akaniambia Mchome bado dabi.
Eh? Na niliona uko naye karibu pale.
Shabalala akaniambia mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia Mchome bado dabi.
Ukamwambia.
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala tupanie. Shabalala tupanie.
Kwa kazi mnayo.
Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi, tusepe.
Dabi bana, shukrani.
Tusepe pamoja sana.